Jibu, jibu.
Jibu kwa mashaka. Karibu mpenzi mtazamaji popote ulipo, tunakaribisha kwenye kipindi safi, kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Kipindi hiki kinakuja hewani kukujuzu, kukuelimisha na upate kuwa na tumaini katika mashaka yako. Upate kuwa na faraja na tumaini katika maswali ulizo nazo. Hapa ni kujuza tu ukweli, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru kweli kweli. Pamoja nami tumebahatika kuweza kuwa na walimu na mwanafunzi hapa. Tukiwa na mwalimu kutoka sehemu za Kapenguria, mwalimu Musa Emuria Chabareria.
Yaani Chapareria. Naitwa Moses Emuria.
Ya, au kwa lugha ya Kiswahili Musa.
Asante.
Ehe. Haya. Alafu hapa tuna kaka Yoabu wa Kennedy.
Ya, naam.
Karibu.
Asante sana mwalimu kwa kunikaribisha.
Yoabu amekuwa msaada sana kwa kwetu kuweza kujua mawazo ya watu pamoja na yeye wakitaka kujua ni wana mashaka sana na maswali chungu nzima. Na leo kabla tujaanza kipindi tungeomba Mwalimu Emuria atuongoze kwa ombi.
Asante. Na tuombe. Baba wetu, mfalme wetu na mkombozi wetu, mbele zako tumekuja kujidhihirisha. Zaidi ya yote tunaomba msamaha juu ya yale yote ambaye tumetenda kinyume chako. Tunaomba pia Roho wako Mtakatifu utujalie, atupe ufahamu wa kunena neno lako na ufahamu wa watazamaji pia, wao nao waweze kuwa na ufahamu juu ya neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba.
Amina.
Amen.
Mtazamaji karibu. Somo la siku ya leo ni somo ambalo si kawaida wengi kwa mila na desturi si rahisi waweze kuzungumzia. Ni juu ya kifo. Kifo kimekuwa na mawazo tofauti tofauti. Kila mtu ana mbinu ya kuheshimu au kuchukulia kifo. Kuna wengine wakiona mtu ambaye amekufa au maiti hawezi kulala usiku. Kuna wengine ambao wanaenzi sana na kufanyia mambo mazuri maiti ambaye amelala. Wanamrembesha na kumchukua katika gari zilizo nzuri nzuri za fahari, ambaye alipokuwa duniani hata akiwa mzima hakufanya nini?
Hakufanywa hivyo.
Hakuweza kufanyiwa hivyo. Wengine wanaamini ya kwamba mtu akifa kesho ataishi kwa kama mnyama. Wengine wanasema msimzike mbali, mzike jinsi alivyosema. Watu wana habari na tafsiri tofauti tofauti juu ya kifo. Lakini leo tungependa turejelee Mungu aweze kutueleza kifo ni nini na chanzo chake ni nini. Na kwa kupitia mwalimu wetu, kifo au mauti ni nini?
Okay, asante sana.
Naam.
Mpendwa mtazamaji, swali limekuja mbele yako na unatazama.
Naam.
Kifo ni nini?
Naam.
Naamini pia wewe umewahi kukumbana nayo katika jamii yenu, labda mjomba, labda mtoto, labda mzazi, labda jirani.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Umewahi kukutana nayo.
Naam.
Lakini swali limekuja siku hii ya leo.
Mhm.
Kifo ni nini?
Mhm.
Bila shaka kifo ni kinyume cha uzima.
Mhm.
Kifo ni kinyume cha uzima. Wakati ambapo Mungu alimfanya mwanadamu kuwa hai, alichukua udongo akafinyanga. Hapa hakuna mwanadamu. Akachukua pumzi yake. Pumzi ilikuwepo na udongo ulikuwepo, hakuna mwanadamu. So mwanzo wa maisha ya mwanadamu ulipounganishwa pumzi ya uhai na udongo, mwanadamu akakuwa nafsi hai. Sasa ukigawanisha hizo vitu, ukiseparate hizo vitu, inakuwa kwamba hakuna mwanadamu, basi inakuwa kwamba ni kifo. Sasa nataka tuweze kuangalia katika kitabu cha Ayubu. Kwanza kifo ni nini?
Mhm.
Kitabu cha Ayubu 17.
Anauliza maswali haya.
Anauliza maswali hayo.
Kifo ni nini?
Kifo ni nini?
Naam.
Kitabu cha Ayubu 17 mstari wake na wa kwanza.
Ayubu. Mhm.
Maana Mungu alisema ya kwamba hakika kuna kifo, kufa.
Mhm.
Yani utakula mboga, chakula cha kondeni hadi siku utakapoirudia ardhi uliyotwaliwa, yani wakati kifo imewasili.
Mhm. Aha.
Hai, wacha tusikie andiko inasemaje.
17:1 Ayubu inasema, roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea.
Inasema Vitu vingapi zimetajwa hapo?
Vitatu.
Roho inakoma. Hiyo ndio engine ya nani?
Mhm. Ya binadamu.
Ya mwanadamu.
Mhm.
Roho inakoma ama inazimika.
Mhm.
Alafu siku zinakoma.
Mm.
Hakuna kuendelea tena zaidi hapo. Kama mtu amefanya namna gani, amekufa.
Amekufa.
Alafu sasa mahali atakwenda sio mbinguni, bali ni kaburini.
Mm-mm. Kaburini.
Anasema kaburi inakuwa tayari kumpokea yule ambaye roho ilizima na siku zikakoma.
Mpokea. Naam. Zikakoma.
Sasa kaburi linakuwa tayari kumfanya namna gani? Kumpokea.
Kwa hivyo mwalimu, unasema ya kwamba kifo ni kinyume cha uzima na uzima inatokana na Mungu.
Uzima inatokana na Mungu.
Kwa hivyo kutokuwepo kwa Mungu, ule pumzi ya Mungu kutokuwepo ni kifo.
Ni kifo.
Na ndio maana Yesu anapolia msalabani anasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na kisha akafanya nini? Akakata roho.
Akakata roho. Katika Marko anasema ya kwamba akakata nini?
Akakata roho.
Akakata roho.
Kwa hivyo
15 mstari wake na 37.
naam.
Kristo akakata roho.
Akakata roho. Roho.
So kukata roho ni kukata uzima sasa.
Naam. Ni ule uzima maisha.
Umeisha. Sasa mwili ukakufa.
Mwalimu, nataka tuangazie hapo kidogo kabla tujaruhusu mwanafunzi kuuliza swali lingine.
Yeah.
Kwamba hapa hapa mwanadamu anapoumbwa inahusika vitu vingapi?
Viwili.
Viwili.
Yeah.
Udongo, alafu Mungu akapulizia pumzi ya uhai.
Ya uhai.
Kwa hivyo pumzi ya Mungu pamoja kuongeza udongo inakuwa nini?
Mwanadamu, nafsi hai.
Anakuwa mwanadamu. Kwa lugha nyingine, nafsi hai.
Nafsi hai. Nafsi hai. Yeah.
Nafsi hai ndio tunasema mwanadamu aliye hai.
Yeah.
Kwa hivyo wewe hivi ni nafsi.
Mimi ni nafsi hai.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo na huyu pia ni nafsi.
Ni nafsi.
Kwa hivyo mtu anapotembea ni nafsi hai.
Nafsi hai.
Ni nafsi hai.
Bila roho wa Mungu, bila pumzi ya Mungu ambayo wengi hutumia pia kwamba ni roho ya Mungu, wewe umekufa.
Wewe ni udongo.
Ni udongo. Na ndio hiyo.
Wewe ni mbolea.
Kwa hivyo kila tunapoona mtu anatembea tunaona udongo. Kwa sababu pumzi ya Mungu imefanya nini?
Umeondoka.
Imeondoka. Na pia Mungu ameamuru kwamba miaka ya mwanadamu, nini kilisababisha mwanafunzi wetu? Kabla hajaweza kumruhusu, kuna kitu mwalimu ningetaka tuweze kufafanua vizuri ili kwamba apate nafasi mzuri ya kuulizia swali.
Ni sawa mwalimu.
Yeah, kifo kilianzia wapi?
Ndio swali hilo. Kifo kilianzia wapi?
So kwa sababu kama Mungu alikuwa ametuumba sisi tuweze kuishi milele, kifo kilianzia wapi?
Kifo kilianzia wapi?
Kwa sababu naam.
Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 4 mstari wake ni wa 8. Yeah. Kifo kilianzia wapi?
Kilianzia wapi?
Yeah.
So that mtu aelewe kwamba Mungu alikusudia mwanadamu apate kuishi milele. Na ndio maana ndani ya mwanadamu kuna hisia ya kwamba Mungu aishi milele. Kila mmoja anapokaa akisikia kwamba kuna kifo ama ajali inataka kutokea, anakimbia. Kwa sababu hataki kupatikana kifo.
Anatoroka
Maana yake ndani yake kuna kuishi nini?
milele.
Milele.
Ai, wacha tusikie andiko.
Haya.
Nane nasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua.
Unaona sasa? Kifo ya kwanza ndio hiyo. Katika viumbe. Inakuwa kwamba Abeli ni wa kwanza katika kufanya namna gani? Katika kukufa. Hivyo ndio Biblia inaeleza. Ndugu yake Abeli ambaye ndio Kaini alimuinukia ndugu yake kule uwandani, yani walipokuwa katika uwanja.
Na kumuua.
Sasa akamuinukia na akamfanya namna gani? Akamuua.
Ya mwalimu, alafu unajua kuna mahali ambapo Mungu alikuwa ameagiza Adam na Hawa ya kwamba mtakapokula lile tunda hakika mtakufa.
Hiyo ni mwanzo hiyo.
Ndio mwanzo.
Yeah.
Walipoasi, kondoo akafa papo hapo kwa niaba yao.
Yeah.
Mungu akaambua ngozi akawavalia.
Akawafalisha.
Akawavalisha. Kwa hivyo kifo cha kondoo, Adam akashuhudia kwanza kifo cha kondoo,
Kwa hivyo
Cha mnyama.
cha mnyama, kwa sababu Biblia inasema mnyama. Akawa amekufa. Na alipokufa Adam akaona mzoka ukioza. Baadaye akashuhudia mwanae.
Akashangaa, akashuhudia pia kwa mwanawe.
Kumbe inakuwa hivi. Na mwanae akadhani kwamba ataamka, lakini haoni akifanya nini?
Akiamuka.
Akiamka. Kwa hivyo hivyo ndivyo kifo chanzo kilianza. Baada ya kuasi Mungu, kifo kikaanza.
Asante.
Naam. Na Mungu akaweka miaka. Akasema kwamba miaka 900 aliyeishi sana hakufikisha miaka 1000.
Ni 969. Huyu ndio wa kwanza kwa wanadamu.
Wa kwanza. Miaka mingi sana.
Anaitwa Metusela.
Naam.
Yeah.
Alafu akaja kwa wakati wa Nuhu akasema miaka 120.
Yeah, 120.
Miaka 120. Alipokuja kwa Zaburi kwa Daudi akamwambia miaka ngapi?
Ni 70.
Na ukiwa na nguvu?
80.
Kwa hivyo kifo ambayo inakuja kabla ya hapo si ile ulioamriwa.
Inakuwa kwamba umejitafutia, umekufa mapema. Wewe mwenyewe ndio unajiangamiza.
Umekufa mapema. Shetani amekuua, Na mengine magonjwa na mengine kama hayo.
Yeah.
Lakini Mungu anakusudia kwamba tukiishi sana 70 na tukiwa na nguvu 80.
80.
Naam.
Unajua sasa kufa mapema ni we mwenyewe umejitafutia, labda ukaamua kuchukua hizi madawa za kulevya na kutia kwenye mwili wako ambazo zitakuangamiza wewe mapema.
Naam.
Kifo
Kuna ile
Nakupunguzia siku.
ambayo mwenyewe
unasababisha mwenyewe.
Nakupunguzia siku.
umesababisha mwenyewe.
Waweza kujinyonga. Mwalimu, mwanafunzi, na tumechukua muda pia kuelezea ili upate Naam.
Asante sana basi mwalimu hapo naona kwamba asante sana, nazidi kuelewa na nimepata zaidi kwa kuelezea huko, nimeelewa zaidi.
Naam.
Lakini pengine niulize, ni kwa nini kifo hiki kinatisha jameni? Ni kwa nini watu wanapokisikia kifo wanakuwa na uoga sana? Huyu amekufa, wanaogopa zaidi. Na hata wengine hata huenda wasikuje kumuona yule mfu kwa sababu wanahofia sana. Kwa nini kinatisha? Mtu anaposikia mtu anaenda kufa,
Mpendwa, kifo ni chungu. Na kwa hakika ni chungu. Kama umepata mtu wa karibu sana wa familia ama unayempenda akiaga, inatisha, ni uchungu.
Ni uchungu sana.
Na kwa sababu ni kana kwamba hautamuona tena. Wengi huwa na wazo ya kwamba sitaona baba yangu, sitaona mama yangu, sitaona kakangu, sitaona dadangu anapokufa.
Hata anasema afadhali hata yule mwenye anaenda safari ya mbali, maana baadaye atarudi nimuone.
Nimuone.
Lakini huyu wa kufa analia kabisa.
Hii ni uchungu.
Mwalimu, kwa kuongezea, kwa nini kifo kinatisha?
Naam, hebu.
Kweli inatisha.
Kweli kwa hakika.
Hata saa hii watu, mtu akifa aweke kwenye jeneza lake, na wakati wanapotaka kumzika, kwa bahati sijui tuseme ni mbaya ama ni mzuri, lakini ni mzuri kwake kwa sababu kwa kufufuka.
Naam.
Kwa bahati mzuri afanye namna gani?
Naam.
Afufuke tu na atoke kwenye sanduku lake.
Naam.
Hata mchungaji mwenye alikuwa ameshika mwenye alikuwa anahubiri pale akiwafariji watu
Atakuwa kwanza kwenda.
atakuwa ni wa kwanza kutimua na
Atatimuka timtim.
Kwa sababu
anakimbia. Watu watakanyagana na kutoroka.
na mwalimu wanatoroka ndio walikuwa wanasema kifo ni njia ya kwenda mbinguni.
Ni mawazo tu wanasema ya kwamba kifo ni njia ya kwenda mbinguni,
Na sasa walikuwa wamesema ya kwamba
Naam.
lakini Biblia haifundishi kwamba kifo ni njia ya kwenda mbinguni.
Ni njia, ni adui.
Yesu anasema ya kwamba mimi ndimi njia.
Njia.
Hakusema kifo ndiwe njia. Alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Njia, kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Haji kwa Baba njia.
Na mtu ukitaka kwenda mbinguni, Mungu hata akitaka kumchukua mtu kwenda mbinguni, hata kama alikuwa amekufa, atamfufua na kisha aweze kumpeleka mbinguni.
Naam.
Maana kule mbinguni hakuna makaburi na Mungu hakai na wafu, si Mungu wa wafu.
Kwa sababu Mungu si Mungu wa wafu. Si Mungu wa wafu.
Kwa hivyo kifo kinakuwa uchungu kwa sababu okay, hebu tusome katika kitabu cha Wakorintho. Wakorintho mlango wa 15, yani wa kwanza 15 mstari wake ni wa 56.
Wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 15.
Ni uchungu.
Ni uchungu.
Ya, inasemaje?
56 inasema
Naam.
Inasema
uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi ni torati.
ya. Umeona sasa? Yaani mauti, yani kifo inatisha kwa sababu ni uchungu. Hata Biblia imekubali ya kwamba ni uchungu. Na hata Ayubu mwenyewe alisema, ukisoma 21 25, anasema ni uchungu sana.
Chungu, mauti
Watu wengine wanakufa kama wameumia sana.
sana, ni uchungu.
Ameumia, ameumia mpaka mwenyewe anaamua, afadhali nikufe kuliko niendelee kuteseka hivi.
Na Paulo pia anasema ya kwamba kifo ni adui.
Hiyo ni adui. Tutakuja kuangalia mwisho.
Ni adui. Naam.
Tuangalia Mungu anakusudiaje sasa.
Kwamba sasa si kitu cha kufurahia, ni uchungu sana.
Si kitu cha kufurahia tu. Ulize Mungu na wewe. Wewe unaona kabisa kwamba ni nzuri kwako wewe kifo iendelee kukaa na kutesa viumbe vyako.
Naam.
Mungu mwenyewe atatujibu kile itakuwa.
Atatueleza. Sijui kama mwanafunzi.
Hakika kweli nazidi kupata zaidi, nazidi kupata fahamu.
Naam.
Lakini unajua jambo linalonishangaza ni kwamba hawa watu ambao wanaomlilia huyu ambaye amekufa wanalia kwamba hawataimuona tena.
Naam. Naam.
Lakini jinsi ambavyo mwalimu alisema kwamba huenda aweze kufufuka, mbona tena wote wanatoroka na ile hali walikuwa wanamtamani aweze kuwa hai? Unaona ya kwamba wanadamu kuna hali ile ambayo tuko katika mchanganyiko. Na katika hali hii unapoeleza katika mada hii ya kifo, nazidi kupata tafsiri zaidi na hata mtazamaji pia anazidi kuelewa zaidi.
Aha, aha. Naam. Kuelewa zaidi. Basi. Sasa swali lako bado na swali lingine?
Swali pengine niliulize lile la mwisho, pengine ningependa kujua pengine kuna aina ngapi ya vifo hapo pengine unajua mara nyingine nimesikia kwamba kuna wengine wanasema kwamba pengine wengine watakufa, watafufuliwa, tena watakufishwa. Sasa sielewi Biblia inasema nini ya kwamba Yesu atakaporudi tena atawafufua, tena atawakufisha tena. Sasa sielewi, pengine mnielezee niweze kupata tafsiri hapo vema zaidi.
Yaani anashangaa kuna drama ama nini?
Asante. Kuna drama, kuna mchezo hapa, sarakasi inafanyika kana kwamba haelewi.
Kuna mchezo hapa ambao siuelewi.
Mtazamaji, tungependa kukuambia kwamba kuna kifo ambayo wakati mwingi tunaona uchungu kwa wakati huu, lakini ni kulala.
Kitabu cha Yohana 11:11 kwamba ufahamu ya kwamba hii ya miaka 70, 80 ukilala, ukifa ni kulala tu.
11.
Ni kama vile unaenda kulala leo jioni, kesho asubuhi unaamsha, unaamuka, unaondoka.
Mhm. Mhm.
Hivyo hii haistahili tuweze kuhuzunikia sana, kwa sababu ni ya kitambo kidogo tu, na kama alilala katika Kristo ataweza kufufuliwa.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Lakini kama ni mtu ambaye alitenda dhambi na hakumkubali Yesu Kristo, hiyo ndiyo inatupa wasiwasi, uchungu zaidi.
Mhm.
Yaani Yesu anasema kuhusu kifo cha Lazaro.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Anaambia Lazaro amekufa.
Naam.
Rafiki yako amekufa.
Naam.
Yesu anapokuja anawaambia amelala.
Mhm.
Hajakufa, amelala.
Mhm.
Watu wakasema hapana. Walidhani kwamba Yesu anafikiri amelala tu usingizi.
Mhm.
Wakataka kumjaribu kumfundisha Yesu.
Mhm.
Amekufa. Na Yesu akarudia kwa kusema ya kwamba amelala,
Amelala. Hebu soma mwalimu.
Aha.
akizungumzia kifo cha Lazaro.
Eh.
Cha Lazaro.
Mm.
Hebu soma mwalimu. Hapo.
Kitabu kipi hicho?
Yohana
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 11.
11:11.
11:11 inasema ya kwamba, inasema hivi, aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
Ya, inasema. Ya. Ya. Ya.
Kwa hivyo kumbe kifo cha kawaida hii tunayolala ni kulala, ni kifo cha tunakufa ni kulala.
Mhm.
Ya.
Mhm.
Yesu atakapokuwepo atalala.
Mhm. Mhm.
Mwalimu, huenda ikawa wengine husema kwamba mtu akifa ameenda mbinguni.
Mm.
Ndio.
Kama Lazaro huyu, nataka nichukue katika kesi kwa sababu muda wetu nataka tuende pumzikoni.
Aha.
Kama Lazaro huyu alikuwa amekufa na ameenda mbinguni, na Yesu ameenda kumwamsha Lazaro, tutakapoendelea kusoma pale, akasema Lazaro njoo.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Hakusema Lazaro shuka. Alisema Lazaro njoo huku.
Njoo. Akatoka wapi?
Eh.
Na itakuwa si vizuri sana kama Yesu, Lazaro alikuwa ameenda mbinguni, akaona uzuri wa mbinguni, amemwona Mungu na malaika mbinguni, alafu kisha Yesu anamuita arudi duniani tena kuhangaika na mateso haya.
Mhm. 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 Mhm.
Mwalimu, Biblia inasema ya kwamba amelala, si ndio?
Mhm.
Na wengine wanasema ya kwamba ameenda mbinguni.
Ameenda mbinguni. Ehe.
Sasa tunapaswa kumuuliza Yesu, si tuende na mawazo ya watu.
Mhm.
Maana Biblia inasema ya kwamba anayetegemea akili za wanadamu, huyo mtu amepungukiwa.
Mhm.
Naam.
Tunapaswa kumtegemea akili za nani? Za Mungu, ambazo ndizo msingi cha imani yetu.
Mhm.
Katika kitabu ni cha Zaburi, Zaburi 49 mstari wake ni wa 11.
Mhm. Mhm.
Aha.
Mstari wake ni wa 11, yeah.
Naam.
46:11 inasema hivi, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi.
Inasema 49. Yeah.
49:11, samahani kumradi. Makaburi ni nyumba zao hata milele.
Sikiliza vile andiko vile nasema.
Makaburi ni nyumba zao hata milele,
Naam.
Alafu
maskani zao vizazi hata vizazi.
kwa hivyo vizazi vyote vinaenda wapi?
Mhm.
Kaburini.
Kaburini.
Kama wakifa wanaenda kaburini, si mbinguni.
Naam. Naam.
Mbinguni haina jina inaitwa makaburi.
Ehe.
Mbinguni ina jina paradiso,
Ehe.
Asante
ina
Yerusalemu, Yerusalemu.
mwalimu, kwamba mtu akifa anaenda makaburini.
Mm.
makaburini.
Ehe.
Mtazamaji pote ulipo, endelea kukaa pamoja nasi, tungependa kwenda pumzikoni, alafu turejelee tena kuangalia je, watu wakifa wanaenda wapi? Na pia mwanafunzi ameuliza swali, je, kuna aina ngapi ya kifo?
Kuna aina. Mm.
Usiondoke, kaa nasi. Karibu mpenzi mtazamaji, karibu tena. Na kama umefungua televisheni yako hivi sasa, tunaendelea na kipindi cha Jibu kwa Mashaka. Siku ya leo tumekuwa tukizungumzia juu ya kifo, na tumetambua kwamba kifo ni kinyume cha uzima, au kutokuwepo kwa Mungu kwa maisha ya mwanadamu au pumzi ya Mungu, basi unakufa. Na pia tumeweza kuangalia kwamba kifo si njia ya mtu kwenda mbinguni. Yesu tu ndiye njia, ila kifo ni matokeo ya dhambi. Kwa hivyo tuliona kifo kilianza pale Edeni wakati mwanadamu alipoasi Mungu, na ndivyo basi matokeo yake ikawa ni kifo. Adamu akashuhudia kifo na pia akaona kwa watoto wake, na ndio mpaka leo tunaona kifo kwa njia mbalimbali. Na mwanafunzi wetu akawa ameuliza swali, je, kuna aina ngapi ya kifo? Na tulikuwa tunajaribu kuangalia kwamba kuna kifo ya kwanza ambayo ni usingizi, ambayo Lazaro aliweza kulala na baadaye Yesu anasema ninaenda kumwamsha. Basi karibu mtazamaji, ili tuweze kuendelea pamoja na walimu. Na mwalimu Emery alikuwa na jambo sana juu ya kifo, kwamba huyu Lazaro Yesu alienda kumwamsha.
Yeah.
Na kama Lazaro alikuwa ameenda mbinguni, ilikuwa ni kushangaza sana kwamba amerudi tena duniani, mahali palipo na shida, magonjwa na hata bado kuna kifo. Basi ikawa ni ya kwanza.
Sijui kama ulikuwa na jambo mwalimu kabla mwanafunzi.
Katika sehemu hiyo ya swali ambayo ilibaki kwa meza ambalo ni la mwanafunzi aliuliza kwamba kuna
Yeah. Naam.
Aina.
kifo aina ngapi? Yani aina za kifo ni ngapi?
Aina.
Aina za kifo.
Naam, naam.
Ndio tukajaribu tukasema ya kwamba kuna kifo ambayo ni kwa mfano ile ya Lazaro, unakuwa kwamba umelala, kwamba usingizi ukiisha unaamuka. Kifo cha kwanza ni ile ambayo watu wote saa hii wanakufa. Kwa hivyo kuna aina mbili ya nini?
Ukiwa mchungaji, ukiwa mlevi, ukiwa lizote, wote utafanya nini?
Ya kifo. Yeah. Tutakufa.
Utakufa.
Utalala kabla Yesu hajarudi.
Yeah.
Ngaje kuna wengine watakuwa hai.
Hiyo yeah.
Yeah.
Si kwamba tutakufa zote, tuishe duniani, haimaanishi namna hiyo.
Zote, naam. Lakini ikitufikia, inakupata mchungaji kanisani, itakupata.
Ikifika yangu ikifika, mimi nakufa.
Naam.
Yako ikifika, mtazamaji yako ikifika, So wote unaweza kukufa ukiwa mcha Mungu ama humchi Mungu.
Hospitalini itafika. Naam.
Unaona hiyo?
Naam.
Tunakufa. Alafu kuna kifo cha pili ambaye ni kifo cha milele, ambaye hata shetani mwenyewe kwanza yeye ndiye alikuwa amewekewa hiyo.
Naam. Aha. Hiyo ilikuwa ni yake.
Hiyo ni yake.
Haikuwa kwa wanadamu.
Haikuwa ya wanadamu. Kifo cha milele.
Na hata kifo mpaka leo si ya mwanadamu.
Si ya mwanadamu.
Si ya mwanadamu.
Shetani amewekewa hiyo.
Naam.
Hiyo ni ya pili. Kifo cha pili.
Cha pili.
Kifo cha kwanza nimeeleza ya kwamba zote tutafanya namna gani?
Tutalala.
Tutakufa.
Tutapitia.
Alafu kifo cha pili ni ile ambaye mpaka na shetani atafanya namna gani? Atakufa. Ambaye watakatifu hawatafanya namna gani?
Hawata.
Hawatahusika katika hiyo. Ni waofu.
Aha.
Kwanza bahati mbaya kwa waofu, ukibatika kwamba wewe ni mwofu, utakufa kifo mbili.
Hey.
Hiyo ni mbaya sana hiyo.
Itakuwa ni hasara, ndio.
Unaweza kufa saa hii, itakuwa ni hasara. Unaweza kufa saa hii, kwa mfano anaitwa Farao. Kama hakutubu, Farao yeye alikufa saa hii hayupo. Na siku Yesu atakaporudi atafufuliwa. Atenganishwe tena na nini? Na kifo chake. Baada ya hapo hukumu itakapomalizika, yeye afanye namna gani? Ahukumiwe kwa kuingizwa motoni pamoja na shetani.
Hukumu ya kadhabu sasa.
Hukumu ya kadhabu.
Naam.
Sasa ambaye amekufa kifo cha pili, ambaye ni ya milele, utawahi onekana tena.
Kifo cha pili. Kama Yudasi pia.
Yeah.
Kwa hiyo hii tunapata pia kwenye kitabu cha Ufunuo. Mwanafunzi wetu ungependa uweze kufungua kitabu cha Ufunuo 20, Ufunuo 20 mstari wake wa 14. Yes, ulikuwa mwalimu
14:20.
Ni hiyo mpaka 15.
ndio mpaka 15.
Yeah.
14:20 mpaka 15 inasema kwamba mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Naam.
Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Aha. La moto. Kwa hivyo mtazamaji, ni kwamba kuna kifo cha pili au mauti ya pili. Mauti ya kwanza tumegundua kwamba kwaweza tulale kabla Yesu hajarudi.
Yeah.
Hiyo ni ya kwanza na inaitwa usingizi kwa sababu bado utaamshwa.
Yeah. Yeah.
Halafu kuna ya pili ambayo sasa tunazungumzia kwamba iliwekewa shetani na kizazi chake, na bahati mbaya mwanadamu atakayekataa kumkubali Yesu Kristo, hiyo itakuwa ni kwa sababu amekataa kuchagua uzima, na ndiposa hata yeye mwenyewe ataenda motoni kwa sababu alikataa kumkubali Yesu.
Yeah. Mwalimu, kwa kuongezea, unajua tunaweza sema ya kwamba ni kwa nini basi watu wengine wakufe hiyo kifo cha pili, kwani walifanya kosa gani?
Naam, naam.
Ni kosa gani ambaye hao watu walifanya? Katika Revelation tulisoma saa ile 20 verse 14 to 15, lakini ukikuja 21 verse 8 inaanza kueleza moja kwa moja ni makosa gani hao watu watakufa kifo cha pili
Ufunuo. Ufunuo 21.
Naam, walifanya.
walifanya. Hebu soma hiyo.
Naam.
21:8 Ufunuo inasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao.
Naam.
Hebu tuanze kwa hesabu, labda mojawapo ya hizi pia tuwe nao.
Naweza kuwa tuko nao. Naam mwalimu.
Tuko nao.
Bali waoga,
Waoga,
Waoga.
wasioamini au wachukizao,
hawaamini, wanachukia, wanachuki teletele,
Wachu.
na wauaji, na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu,
Tena wanahusika katika kuua pia, wanahusika katika kusini, na pia ni wachawi pia. Kwa ibada wana ibada ya sanamu
Ya sanamu.
na waongo wote.
Na
pia, ni waongo, wako ndani ya kanisa lakini waongo wengi sana.
wengi. Mwalimu, hii ndio dhambi ni hatari sana.
Sasa angalia sehemu yao sasa.
Hii
Sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Ya, hiyo ndio mauti ya ngapi?
ya pili.
Ya pili.
Hawa ndio watakaohusika.
Watahusika katika hiyo moto.
Yule atakayefanya uzinzi, yule mchawi, yule muongo, yule mwabudu sanamu, asiyeamini, wachukizao, hawa ziwa lao ni nini?
Imagine. Yeah. Ndio. Ni sehemu yao ni katika ziwa la moto ambalo linawaka, ambaye ni mauti ya ngapi?
La moto.
Ya pili.
Ya pili.
Ya pili.
Na ambaye hata amka tena na hata kuwepo tena.
Mwalimu, unajua kuna dhambi zingine ambayo watu wanaona ya kwamba hii ni dhambi ndogo hii.
Ni ndogo, anahesabu ni ndogo ya uongo hii.
Kwanza hii ya uongo hii.
Na simu.
Mtu anapigiwa simu.
Naam.
Hello, uko wapi? Sema mimi niko hapa.
Niko hapa hapa Kisumu tu.
Nipo hapa Kisumu hapa.
Na kumbe yuko hapa kwa studio
Nairobi. Niko wapi? Amedanganya na masoya yake ndio hiyo.
Na watu wanaona kana kwamba ni Mungu ataelewa.
Sasa tunaambia hivi ama Biblia inatuambia hivi, sehemu yako wewe unayesema uongo ni katika ziwa la moto.
Naam, pengine mwalimu, pengine niulize katika hali hii ambayo mmesema kwamba katika mmeweza kueleza vizuri, lakini mimi kuna sehemu nyingine ambazo sizielewi. Kule ninapokuwa kule katika manyumbani kule, nahisi ya kwamba kuna watu wengine husema ya kwamba huyu tuliweza kumzika, lakini nilipolala leo niliweza kuota ndoto na nikaona akizungumza nami. Hasa pengine sielewi tena mufu huyu ana uwezekano wa kurudi na kuongea tena katika ndoto tena na kuzungumza nami, kwamba anaweza zungumza nami, anaweza niambia kitu. Kuna uwezekano huo kweli?
Mwalimu, asante sana, anauliza swali nzuri sana. Imewahi kunitukia wakati mmoja nimeenda mazishi. Na nasema kwa unyenyekevu sana kwamba nilipofika pale wakasema kwamba kwa sababu babu amelala, babu wa kijana, yani baba wa baba wa kijana ambaye alikuwa ni mwanafunzi, na alipokufa wakafanya mazishi. Na jioni wa familia wakakaa wakasema, sasa kijana, baba yako amelala na amekufa na lazima tuchinje ng'ombe. Kwa hivyo ndume ambayo iko kwa boma tutafanya nini?
Tutachinja.
Tutaichinja kwa sababu usipochinja baba atakuja kusumbua usiku.
Oh, atakuja kusumbua.
Na huyu Atakuja kusumbua usiku. Basi wakamwambia sasa hiyo kondoo hiyo ndume utachinja. Basi na alikuwa ni Mkristo, akaja akasema sasa nitafanyaje? Kwa sababu mila na desturi yetu inadai ya kwamba ndume ifanywe nini? Ichinjwe ili baba asije akatusumbua.
Ni kafara anatolewa.
Na alikuwa na mtoto amemaliza darasa la 8. Na hakuwa na karo.
Hana fees.
Hana karo.
Hana karo. Na akasema kwamba sasa itakuwaje? Na tulikuwa nafikiri tutauza huyu ndume kwa ajili ya karo ya nini?
Ya mtoto.
Ya mtoto. Mimi nikamwambia tafadhali fanya hivi. Hatuwezi kuchinja ndume kwa sababu baba amelala. Na kama wazee wamekubali, nipe nafasi nizungumze na wao. Nikamwambia wazee, sasa sikizeni. Hatukatai. Tuweke kiti kwenye kaburi hapa. Kiti kwenye kaburi hapa. Ili kama babu huyu ataamka, baba huyu ataamka, aketi hapa, Tutachinja ndume.
Akalie.
Na kwa mwalimu ilikuwa ni kazi, maana alisema wewe unataka kuleta laana. Wewe kwanza si kabila letu. Wewe sijui unataka kuleta. Nikamwambia kwamba Mungu anasema mtu akishalala hana nini?
Amelala. Akisha kufa amekufa.
Amekufa. Na hata kwetu sisi wengine huwa wanasema kwetu sasa nyumbani. Wanasema kwamba lazima wakati wanataka kuchimba kaburi, lazima wachinje kondoo. Wakati unachinja kondoo damu inamwagika, kaburi lianze kuchimbwa. Na wana mila na desturi ambazo kwa sababu wanaamini ya kwamba atafanya nini?
mila za Atarudi tena.
Na si ajabu anapouliza mwanafunzi wetu kwamba kuna uwezekano kwamba arudi. Mwalimu, jambo hili utasema nini?
Wacha tuangalie ndani ya Biblia.
Naam.
Unajua hii ndio inajibu mashaka ya kila desturi za wanadamu.
Mashaka yote Na huyu anayetokea watu kwa wakati Ni nani?
Ni nani?
Naam.
Wacha tuangalie katika kitabu cha Ayubu.
Naam.
Ayubu ni rafiki wa Mungu. Mungu anasema ya kwamba ni kipenzi changu.
Sana, sana. Ni kipenzi changu.
Mpaka anamuuliza shetani, umenionea.
Rafiki yangu.
Ni rafiki yangu bwana.
Mwaminifu.
Wangu.
Naam.
Katika dunia nzima. Tuangalie 7 mstari wake ni wa 8. Kitabu cha Ayubu.
7 mstari wake ni wa 8, Biblia inasema Mpaka 10 inasema kwamba jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena.
na kuendelea mpaka 10.
Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, na ni vivyo huyo ashukae kuzimuni hatazuka tena kabisa.
Oh, asante. Biblia inasema hivi, mpenzi mtazamaji, jicho lako wewe unayeniona mimi Moses Emuria, siku nitakapokufa hautaniona tena. Ikiwa mnanitazama kule nyumbani, maana mimi natoka kule Katilu, mimi ni mzaliwa wa kule, lakini saa hii naishi Pokot hapa Chepareria. Kwa neema ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba jicho lako wewe unayeniona mimi sasa hivi unaniona, lakini siku nitakapokufa hilo jicho lako halitaniona mimi tena. Na nyumbani kwangu mimi sitarudi tena.
Hivyo ndio Biblia imesema.
Naam.
Kwa hivyo kama mtu amekufa, usitarajie umuone na arudi nyumbani tena.
Muone ya bani.
Ni
Naam.
Hakuna uwezekano wa kurejea.
marufuku. Biblia inasema ya kwamba haiwezekani jambo kama hilo.
Aha.
Naam.
Ni kama wingu lililokuwa likitanda juu ya anga, baadaye likaondolewa na isiwahi kufanya namna gani
Naam. Kuonekana tena.
Kuonekana tena.
kuonekana tena. Na hata ukiulizwa ilienda wapi, hawezi rudi.
Kwa hivyo hatarudi nyumbani. Kwa hivyo nilipoambia wale watu kwamba hatarudi, ilikuwa ni kwa ajili ya maandiko ambayo.
Ulisema ukweli.
Alafu mwalimu, kuna mwingine anasema kule njiani anasema kwamba maiti amekataa safari.
Na Mungu akubariki kabisa. Oh, maiti
Ya kama walikuwa
Kwani ni nani huyo
amefanya mgomo.
wamemweka kwa gari, gari limekataa kusonga.
amefanya mgomo mpaka tumzushe, tumweke chini, tumchape viboko taratibu, alafu aweze kubali kwenda safari,
Hadi lazima tumshuke.
Oh, alikuwa anahitaji viboko ndio aondoke.
Ndio aondoke.
aondoke, ama aseme kwamba tugeuze kichwa kiangalie sehemu kingine. Kuna mambo mengi. Na ningependa pia mtazamaji, kuna wakati nimeenda mazishi pia mahali kwamba walipokuwa kuna watu ambao hawafuniki jeneza wakati maiti amelala. Amelala amejinyosha, hawafuniki juu. Sasa ilipofika wakati kwenda kuzikwa, akakunja miguu.
Mwenyewe akiwa ndani ya jeneza.
Wakasema mwiteni rafiki yake sana akuja muongeleshe.
Anyoroshe sasa.
Alafu nyoroshe miguu.
Yaani kumbe anasikia.
Akamwongelesha. Bwana maiti anasikia. Kuna vituko na kuna mambo ambayo ni nani anayefanya haya kwamba mtu amerudia watu nyumbani, wakati mwingine kukunja miguu, kuchapwa viboko ndio akubali safari. Ni nani husababisha haya yote? Ni huyu maiti.
Wacha niseme hivi. Mwenye kufanya miujiza katika sehemu ya wafu si mwingine bali ni shetani. Kumbuka anguko la kwanza na dhambi ya kwanza alilosema shetani, hakika hamtakufa. Kwa hivyo anataka kuhakikishia watu imani hiyo. Wakati ambapo mtu amekufa, Biblia imesema utakufa na kweli amekufa. Lakini shetani anapoona ya kwamba nimeshindwa na ile maneno ambayo mimi nilisema ni kama inakuja sasa kuonekana kwamba mimi nilidanganya. Basi anajaribu kufanya miujiza kwa maiti. Ya kwamba maiti fanya namna gani, kunja mguu. Yeye mwenyewe anafanya namna hiyo. Na maiti pia shetani anajitokeza kwa sura ya yule mtu alifanya namna gani, alikufa. Mfano huo ukitaka kuelewa vizuri unasoma katika kitabu ni cha Samueli wa kwanza 28 mstari wake ni wa 13.
Naam.
Ukianza na mstari wake ni wa 6. Shetani aliweza kuja kwa sura ya Samueli. Sio Samueli bali ni shetani ndiye alikuja kwa sura ya Samueli.
Sio mwalimu tu. Shetani anakuja ya Samueli.
Na hata shetani saa hii anatumia maiti wengi kufanya wafanye mgomo, eti gari inafanya namna gani, haiondoki.
Naam. Asiondoke.
Shetani mwenyewe anashika gari, ana nguvu ya kusimamisha mpaka injini ya nini? Ya gari. Gari isifanye namna gani, isiondoke.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba anaweza kujibadilisha hata kuwa malaika wa nuru.
Anajitokeza kwa mfano ya malaika wa nuru,
Hata anaweza shusha moto.
Na si ajabu watumishi wake pia wafanye miujiza kama hiyo.
wafanye miujiza kama hiyo. Yeah.
Kwa hivyo miujiza kwa shetani si kitu ambacho ni geni.
Hata kule Misri alitumia
Hebu tusomee hapo ili msikilizaji wetu aweze, mtazamaji apate kusikia. Naam.
Samueli wa kwanza,
Samueli wa kwanza 28.
Samueli wa pili 28.
Samueli wa pili 28, wa
Wa kwanza.
Wa kwanza.
kwanza 28.
Naam. Naam. Mtazamaji, ni kwamba haya yanajuzu ni kitu ambacho tunaangalia katika maisha yetu ya kila siku. Ni mashaka tulio nazo kila wakati, ni masumbufu tulizo nazo kila wakati.
Yeah.
Lakini nashukuru kwa walimu hawa pamoja na mwanafunzi ya kwamba leo wanazidi kutujuza na kufahamu ya kwamba mtu akifa hana habari. Mambo yake yamekwisha na hawezi kurudi nyumbani. Na ndio maana tunaona kwamba kumbe anayerudi nyumbani ni shetani ambao unahitaji uombe sana Mungu akupatie uwezo wa kustahimili ili kwamba shetani asifanye nini? Asiweze kurejea.
28 ukianzia ngapi, mstari wa ngapi?
Nilisema ya kwamba unaanza na mstari wake ni wa 3, lakini kwa sababu ni ndefu, wacha twende kwa haraka mstari wake ni wa 9.
Wa tisa inasema kwamba yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyo wakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi.
Yeah.
Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua?
10 inasemaje?
10 nasema, naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia?
Naye akasema
Naye akasema, nipandishie Samueli.
Asante. Kwanza pause hapo kidogo. Biblia inasema ya kwamba Sauli aliyekuwa mfalme wa Israeli alienda kwa mwanamke mchawi, mwanamke ambaye alikuwa na pepo ya utambuzi, yani ya kutambua, ya kujua.
Ambaye Mungu alikuwa amewafukuza kwamba wasikuwepo, hataki Mungu akubaliane nao.
Alikuwa amewafukuza. Sasa akaenda kwenda kuuliza mchawi habari za wafu, nataka ufanye miujiza, yule mfu afanye namna gani atokee. Kwa hivyo wale wanaohusika kwa mambo ya wafu Ni wachawi.
Asante.
Umeona sasa?
Naam. Kwa hivyo, naam.
Sasa akafanya miujiza. Shetani akatokea kwa mfano ya Samueli nabii wa Mungu ambaye alikuwa amekufa.
Shetani huchukua sura ya watu ambao wamekufa na alafu anakuja nyumbani kukusumbua.
Yeah.
Aha.
Mtazamaji pote ulipo, kifo ipo na kifo cha pili kipo, lakini uamuzi uko mikononi mwako. Wewe mwenyewe utaamua kuchagua ungependa kufa kifo ambayo utaamua mwenyewe. Kama ni kifo cha hii ambayo wote utalala, ipo, hautaepukana nayo kabla Yesu hajarudi. Na kuna wale ambao watasalia mpaka Yesu atakapokuja wakiwa hai. Lakini Biblia inatupa tumaini kwenye kitabu cha Thesalonike, mwalimu. Kitabu cha Thesalonike wa kwanza 5 inasema ya kwa 4 mstari wake wa 13 kuendelea inasema ya kwamba ningependa nyinyi msiwe watu wenye kufadhaika mioyoni mwenu, kwa sababu waliolala katika Kristo tutaweza kuonana na wao tena.
Yeah.
Lakini kama hauna Kristo hautaweza kuonana na wapendwa wako tena, bali unatazamia ufufuo wa pili na kifo cha milele. Ningekuomba uweze kuchukua hatua, haijalishi jinsi utakavyokufa. Waweza kufa kwa ajali, waweza kufa kwa magonjwa, waweza kufa kwa ajili ya uzee, lakini kinachojalisha utakapofufuliwa, utafufuliwa katika ufufuo wa kwanza au wa pili, kwa sababu ufufuo wa kwanza una uzima wa milele, ufufuo wa pili ni kifo cha milele. Ombi letu ni kwamba wapendwa, usihangaike tena kwa kuweza kuwa na wasiwasi waliolala, na utakapoona kwamba yule aliyelala ameweza kurudia, muombe Mungu, kwa sababu huyo ni shetani, si kipenzi alicholala. Wapendwa, kuna tumaini zaidi ya kifo hii tunayolala kwa wale ambao watamtumainia Kristo, lakini wale watakaokataa wanatazamia hukumu ya ghadhabu na kifo cha milele. Ingekuwa heri umchague Yesu upate uzima wa milele.
Amen.
Amen.